Sasa ndugu zangu wa halmashauri, Mheshimiwa Waziri Mkuu alishatoa maelekezo. Elewana sijui. Tabia ya kubeba vifaa sisi kama serikali tulishapiga marufuku. Yaani ikiwemo kwa mfano sijui ukaa oshi anakwenda sijui alipa ushuru, unabeba kifaa chenyewe unaenda kukifungia halmashauri. Hiyo tabia kama serikali tulisema ni marufuku. Sijui tabia ya kuchukua bodaboda mnaenda kuifungia mnakaa nayo miezi mitatu. Tabia hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alishapiga marufuku. Na katika mkoa wetu wa Songwe nitoe maelekezo na sisitize hapa, nisisitize utaratibu wa kuchukua vifaa vya wajasiriamali wa machinga hawa wavuja jasho na kwenda kuvifungia ofisini kwa sababu kuna vigezo fulani fulani ni marufuku, na nisingependa kusikia kama mtu hajalipia ushuru, mwambieni alipie ushuru pale, mpeni control number alipie ushuru. Mwambieni tunakupa siku kadhaa au wiki moja, unataka ndani ya wiki moja lipa ushuru. Sio tumeelewana sijui? Lakini sasa ukichukua kifaa chake, sasa wewe ushuru anaulipaje? Yaani ukichukua mashine, mmechukua mashine mmeifungia. Sasa hao wanaishije? Maisha yao ya kila siku ndio wanategemea hiyo mashine kuosha magari, wapate fedha, waendeshe familia zao. Ukichukua mashine yake ukaenda kuifungia ofisini, wanaishije wao? Ukichukua pikipiki yake ukaenda kuifungia miezi miwili, miezi mitatu, anaishije? Hata huo ushuru ambao unamdai atalipa vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, tuache tabia ya kukamata vifaa vya wajasiriamali. Tutengeneze mazingira bora ambayo tutawawezesha walipe ushuru. Walipe ushuru kwa kuchangia katika mapato ya halmashauri, lakini tuachane na tabia ya kubeba vifaa vya wajasiriamali. Lakini na sisi vijana tuache kiburi. Tumeelewana ndugu zangu? Tuache kiburi. Nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kama mtu unaingiza shilingi 50,000, kuna kosa gani? Yaani kuna tatizo gani la kuchangia 1,000 kwa siku? Kuna shida hapo kweli? Ili kuweza kuepukana na mambo mengine ambayo sio ya msingi, tuweze kutii sheria bila shuruti. Haya mambo ya kukamatana mashine zetu, vifaa vyetu vya kufanyia kazi, mimi naamini sitayasikia tena katika mkoa wetu wa Songwe. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo mashine yake leo hii, kabla sijamaliza ziara kwenye mkoa wetu wa katika halmashauri ya Tunduma, mrudishieni mashine yake. Lakini wewe bwana, sawa, umenielewa? Nyie, mimi ya mwezi mmoja nitawasaidieni, sawa? Miezi miwili lipeni nyinyi wenyewe. Ya mwezi mmoja mimi nitawapa, sawa? Ya miezi miwili naenda kamwambie bibi. Tumeelewana eh? Ya miezi miwili lipeni. Tumeelewana? Mashine yenu mtaipata leo, lakini ndani ya kipindi cha wiki moja malizeni hilo ushuru ambao mnafanya nini? Mnadaiwa, na msirudie tena kukaa bila kulipa ushuru wa halmashauri. Umeelewa mdogo wangu? Zingatia hilo. Kwa hiyo mashine yao leo watawapa. Kabla sijamaliza ziara ambako naenda kumalizia kule Chapwa, nitapokea taarifa kwamba mashine mmeshaipokea na utaratibu mwingine unaendelea. Tunduma oye! Tunduma oye! Sasa ndugu zangu, nyinyi wa Tunduma ni wafanya biashara, si ndio? Nyinyi watu wa Tunduma mmezoea kufanya biashara, si ndio? Na kazi yenu kila siku ni kutafuta fedha, si ndio? Kazi yenu nyinyi kutafuta fedha. Sasa kuna wakati hapa nakumbuka tulipitia kwenye changamoto ambazo zilisababisha hata shughuli zetu za biashara zisifanyike. Mnakumbuka? Tulikaa hapa sijui siku ngapi biashara hazifanyiki. Mnakumbuka? Kuna mtu anapenda tutoke turudi tena kwenye yale mazingira? Kuna mtu anapenda turudi kwenye yale mazingira? Wangapi wanasema hatupendi turudi kwenye zile changamoto tena? Hebu tuangaliane, maanake inawezekana kuna wengine wanapenda. Wangapi ambao wanapenda amani iweze kutamalaki hapa Tunduma, tusirudi tena tulikotokea? Wote tunapenda. Wote tunapenda amani, si ndio? Lakini kuna watu wanatuchokoza, wanatushawishi. Mmesikia? Kuna watu wanafanya nini? Wanatushawishi. Nyinyi mmewasikia au hamjawasikia? Mmewasikia hamjawasikia? Kuna watu wanataka kutuvurugia amani yetu ya Tunduma. Sasa mimi pamoja na wenzangu, ninaye hapa kamanda RPC huyu hapa. Mimi na wenzangu tukasema twendeni tupite tukawaelimishe wananchi wenzetu, tukawaambie wananchi wa Tunduma, kwa sababu ni wajibu wetu.
Kwa nafasi yangu mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa wa Songwe. Kila siku asubuhi napata taarifa nini kinachoendelea, wananchi wangu wameamkaje, wananchi wenzangu wanaendeleaje, wapi penye changamoto, wapi usalama unakosekana. Penye changamoto tunatoa maagizo, vyombo vyetu vinafanya kazi kuweza kurejesha hali ya usalama. Ndio jukumu letu, ili tuweze kuwasaidia mfanye shughuli zenu za biashara, mtengeneze fedha ili muweze kuhudumia familia zenu, lakini hali kadhalika muweze kuchangia katika maendeleo. Lakini sasa wako baadhi ya watu ambao hawapendi utulivu uliopo, wako baadhi ya watu hawapendi amani iliyopo, lakini sio hawapendi kwa makusudi, wana sababu zao za msingi ambazo ziko nyuma ya kapeti.